Mkurugenzi, licha ya kwamba ulinidaka juu juu, sasa sijui ulitaka kunitosa baharini kuhusu Saidi.
Ndio.
Sasa hivi tunaona bato badala ya mahakamani limehamia huku nje na mtandaoni, na tumemsikia Saidi nje ya mahakama.
Nje ni wapi?
Sasa hivi tunamsikia Said Issa anazungumza na vyombo vya habari, amezungumza na vyombo vya habari, Analalamika kwamba licha ya kwamba yeye aliwahi kuwa makamu mwenyekiti, lakini hata hizo hoja za huo mgawanyo waliokuwa wakiupeleka walikuwa wanamkatalia, na hili kukataliwa kwake na hoja zake ni kwa sababu gani?
Amesema nini?
Pengine wewe ambaye una dhamana pengine ya kuyafahamu haya.
Moja, pamoja kwamba sikutaka kuzungumza haya mambo, lakini ni vituko tu. Nafikiri Said Issa na wanaomtuma nafikiri wanajielekeza vibaya. Tufanye hivi, mimi na wewe tuko kwenye kikao hapa, sio? Cha bodi cha management ya hii TV, sio? Aliyekwambia kwamba Nyarobi kila ukileta hoja kwenye kikao cha bodi hapa lazima hoja yako ishinde ni nani? Kwamba kila mtu lazima alete hoja kwenye kikao, na ndio utaratibu. Kwani kikao lazima kipitishe hoja zote? Hoja ikubaliwe, isikubaliwe, mwisho wa kikao kinachotoka ni maazimio ya nini? Si ya kikao. Na Nyarobi alikuwemo kwenye hicho kikao, sio? Sasa unatoka baadaye unasema sasa sikilizeni bwana, unajua mimi nilitaka tufanye jambo fulani, lakini sasa kwenye kile kikao tulikuwa wajumbe 10, sasa mimi hoja yangu ilikataliwa, lakini zingine zilipita. Hiyo ni kutokomaa kiuongozi, kwa sababu chini ya kanuni ya collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja, sio? Ajenda ikishakuja kwenye kikao, iwe ilikuwa ni yako, haijawa ni yako, lakini uamuzi ukishafanyika wa pamoja ikatoka, huo ni uamuzi wa kikao na wote mnabeba ile collective responsibility na mnawajibika nayo. Kesho huwezi ukarudi mahakamani na unasema eti unajua mimi ilikuwa hoja 10, sasa ya kwangu tu mimi nilipoifikisha pale wenzangu hawakuisikiliza. Wanaonyesha kama vile wewe sio senior leader kama unavyoaminisha watu. Na huenda wanachama wakati wanafanya maamuzi ya kubadilisha kuchagua mwingine, huenda labda waliviona hivyo wakajua chama chetu hakiwezi kuendelea kuwa na kiongozi wa namna hii. Sasa kama huwezi ukagundua hilo jambo dogo, mengine ambayo hujayasema yatakuwa mabaya kiasi gani? Kwa sababu kama umeamua hilo ukahisi kwamba hiyo ndio hoja ya msingi, wakati unajua kabisa kwamba ajenda zote za kwenye kikao, tunapofika kwenye kikao, mwisho wa siku maamuzi ya kikao ndio yana prevail na wote tunayakubali. Iwe mwanzoni ulikuwa unaikubali hiyo ajenda au ulikuwa huikubali, lakini kikao kimeshafanya uamuzi. Uwe mmefanya uamuzi kwa kupiga kura au uamuzi kwa namna yote ile, lakini mwisho wa siku kishakuwa ni uamuzi wa kikao, hilo ni jambo lenu nyinyi wote, na wewe ulikuwa ni mjumbe. Unless kama angekuwa anasema alinyimwa hata hiyo haki ya kuwa kwenye kikao, kumbe anasema alikuwa kwenye kikao lakini ajenda zake hazikushinda, alikosa ushawishi wa kuwashawishi wenzake, hawakuona mantiki. Sasa tunasemaje? Lakini at the end of the day, kwa sababu alikuwemo, nafikiri tunakubaliana kwamba hiyo agenda iliyotoka basi ilitoka kwenye hicho kikao, na kama ni mgawanyo ulifanyika basi ulifanyika kwenye kikao, sio? Sasa okay, yeye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu na makamu mwenyekiti wa chama. Uliwahi kusikia shauri lolote ambalo yeye aliwasilisha kwenye chama au amewahi kuambia Watanzania kwamba baada ya mimi bwana mambo yangu yote kuwa yanakataliwa, nikaona bwana nichukue hatua nikapeleka kwenye baraza kuu la chama? Mbele ya kamati kuu kuna baraza kuu la chama. Baraza kuu la chama likakataa hata kusikiliza hoja yangu. Amesema hayo? Au basi nikaenda kwenye mkutano mkuu ambao ndio wenye chama kwamba jamani, sisi kwa upande wetu tuna 1 2 3 tunafanyiwa ndivyo sivyo. Umewahi kusikia hayo mambo? Sasa manake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unatuletea ajenda ambazo hazina kichwa wala miguu. Lakini mimi ningemshauri yeye ndo mwenye kesi. Yeye ndo mwenye kesi. Na sasa kwenye utaratibu wetu wa kawaida wa kisheria, Huwa tuzungumzi yale mambo ambayo tayari yako mahakamani. Otherwise kama ingekuwa anatoa update kwamba leo kesi imekuja, imesikilizwa, jamani tumefikia hapa, tutaendelea siku nyingine. Sasa yuko mtaani anatupa kile hizo jinsi za malalamiko yake, wakati huo huo amefungua shauri liko mahakama kuu. Si kama ndo hayo mambo sasa aliyowasilisha kule, aipe sasa fursa hiyo mahakama ambayo alienda kuilalamikia, apeleke huo ushahidi wake, mahakama isikilize na iangalie huo ushahidi wake, alafu mahakama iamue. Huku kwa umma, ukweli wa Mungu, hakuna mwanachadema yoyote mwenye akili timamu anayemuelewa huyo mzee na anachozungumza. Kwa hiyo kulinda tu ako ka ile heshima yake na nini, yeye achukue hayo mambo yake yote na vielelezo vyake vyote aviweke vizuri na akae na wanasheria wake vizuri, alafu wapeleke pale mahakama ikasikilize, alafu mahakama iweze kutoa uamuzi. Nafikiri anaweza kuwa yuko kwenye nafasi nzuri wa kuzungumza baada ya mahakama kuu imetoa uamuzi wa hayo malalamiko yake. Lakini kupeleka malalamiko alafu baadaye unaanza kufanya tour, media tour, kwamba jamani, shida yangu ilikuwa kwenye hili na kwenye hili na kwenye hili na kwenye hili. Nafikiri anajielekeza vibaya.
Kwa nini Chadema hamtaki kulipia jengo la chama Zanzibar?
Okay, jengo la chama Zanzibar. Kulipia jengo la chama Zanzibar. Kwanza ni nani kasema Chadema hawataki kulipia jengo la chama Zanzibar?
Anadai kwamba inadaiwa.
Sasa si ni madai hayo? Siku kwenye madai yake hayo anavyo vielelezo vyovyote. Kwa mfano hiki chama wakati kinafanya distribution ya au investment ya hiyo funds kidogo iliyokuwa inapata, wenzetu wa Zanzibar walikuwa wanafanyia nini hizo hela? Yeye akiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Hizo pesa zinazokwenda huko kwao walikuwa wanafanyia nini? Na by the way, nafikiri wakati mwingine mmuulize. Kwa hiyo Chadema Zanzibar na jengo ililopanga huko Zanzibar, nani alikuwa analipa hizo kodi? Mpaka sasa hivi tunapozungumza, yani tangia miaka hiyo mpaka sasa, nani amelipa jengo la ofisi ya chama Zanzibar? Awaambie yeye ambaye anasema Chadema hawataki, basi awaambie nani alikuwa analipa.
Sasa hivi linadaiwa au alidaiwa?
Mimi sijui, kwa sababu Chadema Zanzibar sina viongozi, sina naibu katibu mkuu, ina makamu mwenyekiti wa chama. Hiyo moja. Lakini pili, huyu kiongozi ni kama alikuwa kiongozi kwenye taasisi ambayo haijui. Hebu arudi kwenye katiba ya chama aangalie, hivi anajua jukumu la kulipa ofisi kwa mujibu wa katiba ya Chadema ni jukumu la nani? Kwenye kanuni za chama, kwenye katiba yetu inasema jukumu la kulipa pango la ofisi ni jukumu la ngazi husika ya kila eneo. Sasa wewe hutaki kulipa, mwenzio anafanya utaratibu analipa. Na ndio maana kwenye hiki chama utaona kwa mfano Chadema mkoa wa Njombe wanatafuta fedha, wananunua kiwanja, wanajenga ofisi kwa jitihada zao, kwa nguvu zao. Why? Kwa sababu wanajua jukumu la kuwa na ofisi ni jukumu la Chadema mkoa wa Njombe, na tunataka ofisi ya mkoa. Sisi watu hapa mkoani ndio wenye jukumu la kufanya hiyo kazi kwa mujibu wa katiba ya chama. Jukumu la kulipa pango kwa sababu ni la ngazi husika. Ukiwauliza Chadema Kinondoni utakutana nao sehemu wana ofisi yao na kodi wanatafuta wenyewe. Chadema wapi? Kinondoni. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu wa ngazi ya Chadema Kinondoni kulipia hilo pango. Yeye kwenye uongozi wake ashindwa kusimamia hiyo. Alafu anasema Chadema bara mna ofisi nyingi sana, zikiwemo hizo za Njombe, zikiwemo hizi za Kinondoni ambazo wanachadema wenyewe wanalipia. Sasa aliyewaambia huko na nyewe msifanye huo utaratibu nani? Sasa ndo nasema kila mtu, sisi bahati nzuri tuna utaratibu mzuri tu kwamba nyinyi kwa sababu mna leadership, mna mwenyekiti, mna katibu, mna watunza hazina, tunayo full structure mpaka wanachama wa kawaida. Kwa hiyo kama mna huo utaratibu, sisi tumedecentralize hayo madaraka mpaka chini. Ukienda Temeke pale, Temeke wameanza kumiliki ofisi, hata makao makuu ya chama kwenye baadhi ya ofisi tunapanga, lakini Temeke mpaka wakiwa na hati pale Mwembe Yanga waliamua wenyewe. Ukienda Kigamboni kule kuna watu wana mpaka magodauni ambayo wanachama wenyewe waliamua kununua, wakasema okay, sisi Chadema Kigamboni ngoja tununue hapa, na sasa hivi wanafanya miradi yao fresh kabisa, property zao. Lakini wanachofanya mwisho wa siku wakienda kwenye hati wanaandika, kwa sababu mali zote za hiki chama zitakuwa chini ya bodi ya wadhamini.
Kwa hiyo wanaandika, wanakuja tu makao makuu, okay, tunaomba mtu facilitate document 1 2 3, sisi tunataka kutafuta hati ya eneo letu. Kwa hiyo wanatafuta, ni ofisi inakuwa chini ya bodi ya wadhamini, lakini ni ofisi ya chama mkoa fulani. Jitihada zao. Kwa hiyo kila mtu afanye jitihada zake apate ofisi sehemu yake.
Sawa.
Yaani uwezo kama umekaa hapa Nairobi, unataka kupangiwe mpaka ofisi. Mambo gani sasa wewe kiongozi unafanya nini?
Sawa sawa Garubindi, ndio hata gari msimpe mwenyekiti, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti kwenye hiki chama, by bahati mbaya, makamu mwenyekiti ni mwanasiasa kama alivyo mwenyekiti. Kwani mwenyekiti wa chama alikuwa na gari? Magari yote ya hiki chama ni ya kwa shughuli za utendaji. Sio magari tu, hata pikipiki. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti yoyote wa hiki chama mwenye gari ya chama. Wewe Mheshimiwa Lissu uliwahi kumuona na gari ya chama? Alikuwepo Freeman Mbowe, uliwahi kumuona na gari ya chama? Yale magari yote yako wapi? Wanayo makatibu, wanayo manaibu wa katibu na wanayo watendaji, kwa sababu wanafanya shughuli za taasisi za kila siku.
Na yeye analifahamu hilo.
Sasa wewe analifahamu vizuri, si ndio maana ya kuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 15 unaongoza taasisi usiyoijua?
Malalamiko yanatoka wapi?
Hilo swali sasa kaulizwe yeye. Na ndio maana walioko kwenye hiki chama wanakuambia brother, haya malalamiko hayawezi kuwa ni yako wewe, lazima kuna mtu anakutuma, kwa sababu wewe katika hali ya kawaida ukiwa kiongozi kwa miaka 15 unalijua hili. Naibu katibu mkuu aliyemaliza muda wake kwa upande wa Zanzibar alikuwa Salum Mwalimu, na ofisi yake ilikuwa na usafiri gari Ford Ranger mpya kama alivyopewa wengine. Sawa sawa? Said Issa Mohamed analijua. Sawa? Wenye mpikipiki sasa hivi za hiki chama kwenye kila majimbo huko chini, sawa sawa, na wanaofanya kazi za kwenda kwa wananchi huko chini, Said Issa Mohamed analijua. Sawa sawa. Ndio nashangaa. Sasa unataka tutoe vyombo vya usafiri kwa watendaji tukuletee wewe mwanasiasa wewe halafu unakuwa unafanyia nini? Unakuwa unatoka nyumbani unaenda wapi?
Anaenda ofisini.
Kufanya nini? Kwani majukumu ya mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ya chama ni nini? Majukumu ya mwenyekiti kuwa msemaji wa chama, sio? Kuongoza vikao halali vya chama. Manake kama hakuna vikao siku hiyo, mwenyekiti wa hiki chama ofisini unakwenda kufanya nini? Kwa sababu wewe sio mtendaji wa shughuli za kila siku. Mtendaji wa shughuli za kila siku kwenye hiki chama, katibu mkuu, ingekuwa makao makuu ya chama wakurugenzi wa chama na maafisa, ingekuwa kwenye kanda ni katibu wa kanda na maafisa wa kanda, ingekuwa huko kwenye mikoa yuko katibu wa mkoa, ingekuwa ni kwenye wilaya yuko katibu wa wilaya na sekretarieti yake. Hao ndio kila siku wako ofisini. Hujamkuta katibu utamkuta katibu mwenezi, hayupo katibu mwenezi utamkuta katibu wa baraza la vijana au akina mama au wazee. Wanafanya hiyo rotation ya viongozi kuwepo ofisini kila siku. Huwezi kumkuta mwenyekiti, mwenyekiti unakuja kufanyaje ofisini?
Kwa maelezo yako hayo Garubindi, ni kwamba unamaanisha makamu mwenyekiti alipaswa kujinunulia gari.
Kwani Freeman Mbowe alimnunulia nani gari? Na ndio maana tumesema kwenye hiki chama, siasa hiki siyo chanzo cha kipato. Kiongozi yeyote wa chama cha siasa, kwetu sisi Chadema, kwa mujibu wa katiba, lazima uwe na kipato halali. Hiyo maana yake nini? Itakuondoa wewe kutegemea siasa ikufanyie kila kitu. Itakufanya ufanye siasa kama sehemu tu ya wajibu mwingine, lakini unavyo vitu vya kufanya. Itatufanya sisi kama chama hata tukipata pesa kidogo tusielekeze kwa viongozi wakajifanya kwamba wao ndio wanatakiwa wanufaike na hayo mapato, kwa sababu wewe ili uweze kuishi hutegemei hicho chama. Sisi tunategemea kiongozi akisaidie chama, sio chama kimsaidie kiongozi. Ndio maana mchango ukija, kwa mfano kwenye wilaya ya kuchangia ofisi, mtu wa kwanza anayepaswa kuchangia ule mchango anapaswa awe ni mwenyekiti wa wilaya au wa mkoa husika. Hatuwezi kutembeza mkeka halafu Nairobi jina lako halipo na wewe ndio mwenyekiti. Yaani vipi tena? Hapo nataka tukichangia hela tukuletee wewe. Ha brother. Huna sifa ya kuwa kiongozi. Kiongozi kwenye hiki chama lazima awe na shughuli halali inayompatia kipato. Underline neno shughuli halali.
Okay, mvuta.
Sasa tukiwa na hiyo halali, unakuja kutuomba gari. Anataka kutununulia gari. Nunua yako bwana. Sikiliza, nunua yako.
Hata chama tungenunua magari, hatutanunua hayo magari ya luxury. Ndio maana unaona tunanunua mbili, ndio maana hivi, kwani ulishatuona sisi tunanunua V8 kwenye hiki chama?
Lakini hiyo gari Anasema hiyo gari hata ingekuwa ofisini kwake pale, akiondoka anaiacha anatumia mwingine.
Ofisini kwake wapi? Ofisini kwake wapi? Kwanza nimekuambia ofisini kwake wapi? Yaani mwenyekiti anayesubiri kuja kwenye vikao. Sasa tukupe wewe mwenyekiti au tumpe katibu ambaye akifika ofisini atakimbia wilaya fulani, atakimbia mkoa fulani, atakwenda eneo fulani. Kati yenu wawili nani anayehitaji gari? Kwa hiyo magari hatuyapeleki kwa wenye viti, magari tunayapeleka kwa makatibu. Pili, Saidi hajui tu katiba ya chama. Hata wanaotusaidia kutunza mali za chama huko kwenye maeneo yao sio wenye viti, ni makatibu wa chama. Anatakaje sasa awe na gari yeye? Yaani kwamba yeye ndo anatutunzia gari. Yaani ingekuwa hivyo sasa Ford zote hizo mngezikuta kwa mheshimiwa ambaye alipokuwa mwenyekiti kule Mikocheni zimetulia. Zipo kwa mwenyekiti. Kufanya nini?
Okay, sawa.